Amen. Nataka nishukuru Baba Askofu. Baba, Mungu akubariki. Hata kukaa kwako hapo tu imetosha. Praise God.
Amen.
Kukaa tu imetosha. Hata ukisimama vile nimesimama unasikia uko na ujasiri. Because your father is beside you.
Yes.
Amen.
Amen.
Si ati ako nje atasikia, oh, alifundisha. Ndio anaanza kuuliza alisema nini?
Right there.
Alifundisha aje? Praise God.
Amen.
Akiwa hivi anaipata first hand. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru tena mama yangu mchungaji, God bless you for this wonderful time. Umenipea silaha mara nyingine tena.
Yes.
Nasemanga hii ni silaha. Kuipata ni ngumu. Praise God.
Amen.
Kuna wakati unaletewa hivi unaikataa. Juu kuibeba si rahisi. Praise God.
Amen.
Wewe unafikiria kupewa sword ni rahisi? Alafu unaambiwa enda uue. It is not easy. Mary, unaambiwa chukua sword, enda ndio ile enda uue. Do you think it is easy? Sio rahisi. Mara nyingi tunatoroka. Baba ananipigia simu, Milly uko aje? Sunday uko sawa? Namwambia haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu unasikia unaona kama ai sina hiyo nguvu ya kubeba hiyo sword. Praise God. Na kama tunaweza itafuta tuipate hivi, tunashukuru. Amen. Kwa sababu sisi si watu ambao wanarusha tu ngumi. Tunataka ku make sure tukipewa hiyo sword tunalenga hiyo kitu. Amen.
Amen.
Si ati umepewa sword na swara iko pale alafu una miss. Haiwezekani. Hautapewa hiyo sword tena, si ni ukweli? Kwa hivyo Mungu awabariki sana viongozi wangu. God bless you Pastor Ann, Pastor Judy. God bless you. Watumishi wa Mungu wako hapa. Imebaki tu kidogo na wapatikane wao pia wakuwe pastors. Kidogo tu. Amen. So Mungu awabariki. Nimeona Mary na Aflin. Ni Aflin? Nimeona wamefika. Mungu awabariki. Wewe ukitoka tu hapa kando, mtu ametoka Dandora amekujia. Praise God. Ndio maana hatuwezi cheza na hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa sana na Kendi. God bless you. Umenibariki. Umenibariki. Nimehisi ni kana kwamba uko na mizigo ya hii kanisa. Praise God. Na hiyo ndio roho tunataka. Hiyo ndio kitu tunataka. Kwani wewe uko hapa unataka rent, rent, rent. Unataka rent, surely rent. Unataka rent. Kuna vitu huwezi itisha mbele ya Mungu. Badala ya rent itisha nyumba. Amen.
Amen.
Na nyumba kuna vile zinaitishwa. Nilisikia ukifundisha mama sana. Kuna vile inatafutwa. Haitafutwi hivyo. Praise God.
Amen.
Kuna vile inatafutwa. Kwa hivyo Mungu akubariki, umenibariki moyo. Wale wametukuza, wale wamesifu, God bless you. Tumepiga hatua. Amen.
Amen.
Nataka tuingie straight to the word. My theme is the heart of a true spiritual son. The heart of a true spiritual son. Moyo wa
mwana halali.
Wa kiroho, si ndio? Halali. Okay, sawa. True spiritual son. Gi Dholuo? Kwa Kijaluo? Judy, badilisha hiyo kitu vizuri. Wakalimani itakuja sawa. Chuny mar wuoyi hie mar adier do. Yes, makiroho donge. Erokamano baba. Nyathi dala ma kanisa ka. Wa hapa si wa nje. Waluhya, hebu mtafute kubadilisha hiyo kitu nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisifike huko sana. Na kuna Friday fulani nilifundisha hapa na nikasoma andiko kutoka Proverbs. Naomba niirudie. Ilikuwa Proverbs Proverbs 17:21. Wacha hiyo ndio ikuwe base reading. Amen. Watumishi wa Mungu lazima wafundishwe ndio tukue sawa. Amen. Inasema aje?
Proverbs 17:21.
Yes.
Azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha.
Hamujasikia hiyo, rudia.
Rudia. Proverbs 17:21. Biblia inasema, Azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha.
Inasema aje? Bishop, umesikia hiyo? Huwezi kuwa na furaha kama watoto ni wapumbavu. Yes. Yes. A bitter blow to his mother. Wacha nikusomee hii yangu venye ni tamu. Inasema 17:21. Karibu zinafanana lakini kuna word natafuta. Iko hapa. 17:21 inasema, iko hapo kweli? Yes. It is painful to be the parent of a fool, and there is no joy for the father of a rebel. Umesikia hiyo? There is no joy. Hiyo rebel ndio nilikuwa natafuta. There is no joy for a father of who? Niliifundisha hapa Friday fulani na ni Roho amenilazimisha turudie hapo. Praise God. Amen. Unajua if it is painful for a father, kama ni uchungu baba kuzaa kitu ambayo ni pumbavu, mtu ambaye ni pumbavu. Praise God. Amen. Andiko inasema, ni andiko Solomon aliona kasema hii kitu ni ukweli, kwamba mtoto wako akiwa pumbavu, my friend, hautajua amani ni nini. You will never know peace. Praise God. Amen. Min Akoth, ok ibi ng'e ni kwe nang'o kinyuolo nyithindo mofuwo te. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunakuja. Siwezi sema tulizaliwa tukiwa wa hekima, si ni ukweli, hatukuzaliwa hivyo, but we come ndio upumbavu itolewe. Amen. Upumbavu ifanywe nini? Itolewe. Ndio baba akuwe na amani, ndio mama akuwe na nini? Praise God. Amen. That is why tuko hapa. Wacha nikuambie kile kimefanya hadi wa leo bado hatujabarikiwa, hatujajua baba ni nani, hatujajua mama ni nani. That is the reason why bado tunakanyaga kwa michanga kama hii. Yet we are very smart. That is the reason why vitu vyetu shetani ana slap tu kwa mkono zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilitoa ushuhuda na nilisema nitarudia. Baba, kuna ushuhuda wangu na unaijua vizuri. Mimi Millicent, Mungu ananichukua alafu ananiweka kando ya Ruto. Ati nasimama mbele ya Ruto, hadi Ruto ananiita jina kwa jina. And I'm very sure that man can identify my face. I am very sure. Akiniona hivi atasema kuna mahali nilikuona. Praise God. Amen. Because it was not once but twice. Amen. Hapa tu Starehe hapa. Nikatoa speech mbele yake. Na nikiwa natembea naenda naambiwa, "Millicent, come, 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 greet the president." Praise God. Amen. Yes. Yes, Min Akoth. Anasema lwet President Ruto. Amen. Amen. Na hata hiyo haikutosha, bado Mungu alikuwa anataka kunifundisha kitu. Praise God. Amen. Ananichukua, ananitoa, ananipeleka Embu bila hata shilingi yangu moja. Bila hata shilingi ngapi? Naenda Embu nawekwa nalala kwa hoteli ingine, my friend. Nyi watu hamjatembea. Hamjatembea. The best hotel yenye iko Embu, yenye hawa viongozi wakienda Embu, hapo ndio wanalalia. Nililala hapo na hao hadi naona okay, yule ni CS anatoka pale, ndio ile mlango yake. Praise God. Amen. Hata kama ningekuwa yule msichana mwingine yule, ningeshika wote because I know where they are. Nimewekwa, nimelala nao kitanda yenye hata sijui Yesu anajua kitanda yenyewe ukiona Na uko tu wewe peke ngapi? Niliona mema ya nchi na macho yangu. Breakfast ni buffet. Breakfast, eh? Unaenda tu unajichagulia yenye unataka, na si ile mandazi na chapati umezoea. Zile vitu mimi hata sizielewi ni vitu gani zile, lakini ni tamu kwa mdomo na ni mzuri kwa mwili. Wachana na ngano mingi ya chapati na mkate, ni ngano tu, hakuna na baking yenye inakusumbua tumbo. Praise God.
Amen.
Niliona what breakfast is, what lunch is and what dinner is. Sio supper, we dinner. Amen.
Amen.
Alafu naendeshwa na gari mpaka podium mahali Ruto na Gachagua wa hiyo wakati bado yeye ndiye alikuwa vice president, hakuwa ameacha, bado alikuwa tu ni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niko na hiyo picha hadi wa leo, I will share it ndio muombe. I will share that photo so that you pray. Praise God.
Amen.
Gachagua alikuwa kando yangu na Ruto ako hapa. Tumekaa the same podium, the same discussion. Ruto akiongea na mimi naongea. All we are talking about affordable housing. Why? Milly ni fundi ambaye alipromisiwa nyumba 3 bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine tunapotoa ushuhuda sio tamu, but God allowed them to happen. Ndio siku moja ujifunze. Praise God.
Amen.
I believe kile kilifanyika baba haikufanyika tu. Nakumbuka kuna ufunuo uliona, sitaki nigusie, lakini unajua. Praise God.
Amen.
Aliona huo wakati hayo yote yakitendeka, but here I am today, years back, niko hapa. Amen.
Amen.
Mimi ni mtu ambaye ningekuwa nimesimamisha gari hapa. What happened? There was a heart that I didn't have. Kuna moyo ambayo sikuwa nayo of a true spiritual son. Kama Mungu angenibariki huo wakati, singejua pastor ni nani, singejua bishop ni nani. Amen.
Amen.
Kuna vitu Mungu anahakikisha umepita pale, akutest aone uko aje. It happened that all that ilifanyika while I was a fool ambaye hakujua mama ni nani na hakujua baba ni nani. Huo wakati katikati yangu na mchungaji wangu ako hapa, she can testify. Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Praise God.
Amen.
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 Lakini nashukuru Mungu ambaye hakuwacha nipotee. Huyo Mungu alikuja polepole akanirudisha, akaniambia, sikia, hapa ndio mahali baraka yako iko, sio huko mahali unaenda. Praise God.
Amen.
Why? At that time, katika huo wakati kuna kaupumbavu fulani shetani alileta, nikafikiria nimefika, nikafikiria it is me, it is me, no one else. Hakuna mtu hiyo church umekusalimia, it is me. Praise God.
Amen.
Labda sikusema, lakini roho yangu ya ndani pengine ilikuwa inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa uchungu, itakuwa uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mzazi ambaye mtoto wake ni pumbavu, itakuwa uchungu sana. Mama anaweza waza ile gharama ameenda kwa sababu ya mtoto wake, alafu mtoto siku moja anabarikiwa, unamuona anapita na gari anakusplashia, na wewe ni mzazi. Amen.
Amen.
Hapo sio mahali Mungu anataka tukue. Praise God.
Amen.
Mungu anataka tufikie mahali hata naweza pewa gari bishop, na nilete kwako na nikwambie baba, I am not worthy of this car, please take. Naweza pewa hiyo nyumba na niseme baba, bado unalipa rent na nimepewa nyumba. Mimi Milly sitaingia hiyo nyumba, wewe ingia pale. Huyu ndio mtoto ambaye anahitajika, a true heart of a spiritual son. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao Mungu akiwabariki Mary hawatakula peke yao kwa nyumba, hakuli peke yake, anakumbuka ako na mama na ako na baba. Wanawake wanafanya chama hapa nje, chama Inafanyika na hata shilingi moja hatumii kwake, anatuma wapi? Kwao, kwa mzazi. Lakini when it comes to spiritual, kunakuwa na problem. What happens? Problem inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kendi, kile kinafanya bado uko hali ambayo uko, it is because hujajua. You have not known your spiritual parents. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunataka tukue watu ambao we cannot be tossed anyhow. Ni kama shilingi narushwa hivi, tunasema mahali ataenda hapo ndio wako. Tunafaa tukue watu ambao hata mtu akuja akoroge akili yangu, akoroge, akoroge, akwambie ya kwamba huyu unajua sio bishop, akoroge, bishop alifanya, pastor alifanya, anakoroga. Lakini baada ya kukoroga anasimama na anaambia huyu mtu asanti, huyo ndiye anajua uchi wangu.
Hey. Hey. Hey.
Praise God.
Amen.
Tunataka kanisa kama hiyo.
Thank you, Jesus.
Kile kinafanya makanisa zinapasuka ni kwa sababu watu hawajui, hawajui, they don't know. Ujinga imejaa, imejaa. Amen. Fools are, I'm sorry to use that word because ni Biblia imeandika.
It is in the Bible. It is in the
Wamejaa kanisani, watu hawajui wazazi wao. Consolata, ni wakati gani unaweza kaa chini na jirani, eh? Unaanza kusengenya mama yako when? Ama mmewahi fanya hizi vitu na sijui uliwahi fanya?
Sikuwahi. Sikuwahi.
Niambieni tu ukweli.
Sikuwahi.
Ni ngumu.
My mom.
Yes. Unasikia venye unaisema my mom. Hey, how I wish that could be transferred to spiritual.
Spiritual mom.
Tungeenda mbali Tungeenda mbali.
sana.
Hatungetafuta vile tunatafuta. Ukweli tunatafuta hadi tugonge vichwa kwa ukuta tunarudi. Tunatafuta, tunaanguka chini tunarudi because we are looking, we are searching for the wrong way. We are searching, yes, but we don't know where we'll take these things. So Mungu akupee kwa nini? Kwa nini akupee? Na ujui mama yako ni nani, Grace? Haujui? Haujui? Bwana Yesu asifiwe. Haujui? Taka tusome mahali. The heart of a spiritual son honors those God has placed over them. Hebrews 13:17 inasema aje? Najua tutaomba Mungu, tutaka tufundishane tu polepole. Hebrews 13:17. Yes.
Inasema, watiini viongozi wenu na kunyenyekea, naam wao watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao watakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa huzuni, maana haitawafaa ninyi.
Wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni, maana haitawafaa
Si kwa huzuni, maana
mimi.
Nyinyi. Yani it is not right.
Not
Wakati mamangu ako na huzuni juu yangu, praise God. Wakati mzazi ako na huzuni kwa sababu yangu, imeandikwa tuwatii. Hiyo Bible verse iko refu kidogo, iko na sehemu mingi sana hapo ndani. Number one, obey and respect. Praise God. Why? Kwa sababu hao ndio watatoa hesabu ya roho yangu.
Hey, hey.
Atatoa. Sasa wakati nishabarikiwa nikaenda, hesabu yangu anatoa aje? Ni hesabu gani yeye anatoa? Praise God. Hana hesabu, hajui hata umefikia wapi, juu ulipata ukafanya nini? Ukampatia mgongo, ukamwambia soma lebo, soma lebo huko nyuma, soma lebo. Amen.
Amen.
Long gone are the days when washirika walikuwa wanashindana na wachungaji wao na viongozi wao. Praise God.
Amen.
Hiyo sio kitu imetuleta hapa.
Ati mtu anataka kuona, na leo pastor amevaa hii, hata mimi next Sunday nakuja nayo. Wewe nakuambia, we hiyo neema yako nayo ni yako. Ukiweza kupewa hiyo sword ubebe, utaweza? Na kama Mungu amempea heels akavaa, what is your problem you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati bishop amejitokeza na suti, kijana wako pia anasema hata mimi lazima. Yaani anavaa akuje akuringie. Long gone are those. Tumepotea kama kanisa, tumepotea. Tumepotea. What is our priority tukiingia kanisani? Priority yako ni gani? Ni nini unataka? Praise God.
Amen.
Mimi hata avae aweke gani yenye sina, hainisumbui, because that which he or he has ndio nataka. So wacha ninyenyekee, Mungu atanipea, sio kuenda kung'ang'ania. Wewe unajua aliitoa wapi? Pengine hata shilingi yake moja haikutoka kwa hiyo kitu. Yeah. Mungu alifanya kama yeye akaipata, lakini wewe itabidi hata pengine uende ukope ndio upate hiyo kitu, si ni ukweli? Itabidi uende ukope ama uibe, uende uibe mume wako, uende ulete shida kwako, useme nataka kile kiatu, na mume hana, hujatafuta Mungu enough ndio atakupea hiyo pesa. Praise God.
Amen.
Long gone are those days. Honor those God ameweka ile waongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Judith Owino, isiwahi patikana jina yako mahali ati unakoroga jina ya bishop, unakoroga jina ya mchungaji. How? Aflin, isiwahi patikana ati mmejikuta kwa nyumba fulani, eh? Munaongea, munasema nini? Nini hiyo mnasema? Ni faida gani inakuletea? Praise God.
Amen.
Kanisa limepotea, na kwa yule atakubali atarudishwa na vitu zake atazipata. Praise God.
Amen.
Wacha nikuambie hii kanisa yetu, I know we might be bragging so much, but yes, because huyu Mungu ashatuonekania, tumemuona, ametuonyesha hako, tumeona matendo yake.
Very true. Kuna sisi.
Praise God.
Amen.
Huyu Mungu ako katikati yetu na anafanya kazi.
Yes.
But you see, ili hizo vitu zikuje, lazima utoe ujinga na uweke uwerevu fulani. Ne bed mariek ka nyathi thuol, bed abeda mariek. Praise God.
Amen.
Bed mariek. Mimi hata nipangiwe wachungaji, huyu ni pastor, huyu ni pastor, huyu ni pastor na huyu ni pastor. Mwenye amenizaa anajua yangu.
Yawa. How can you confuse your mother?
Una confuse your mother how?
How?
Nakuuliza, yaani hujui mama yako? Praise God. Ati juu alikuja akahubiri ukasikia bas. Lucy, huyo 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 ndio nataka, huyo huyo ndio nataka, ni huyo huyo ndio nataka nimkaribishe kwangu. Una confuse mama yako.
Huyu ndio nampelekea shopping.
Hey, Jesus. Praise God.
Amen.
Alicia, hata nisimame mimi Milly na Florence. Who is your mother? It is Florence. It is not me. Hata kama nimekununulia nguo nikakuvalisha hadi chini na pengine yeye hajakupea kitu, it is not me. She remains your mother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Yes, uliishi na Judy. Akakufanyia yote, akakufundisha, akakupatia all the attributes of a young lady. Vile anafaa kukua. But she's not your mother.
I'm not.
I'm sorry, she's not. Your mom remains your mom. Hata kama ni yule anakupiga teke, ukiingia kwa nyumba ngumi ashakupea, takangi jokes. Huyo ndio mama. Amen.
Amen.
Hata kama anakuongelesha unasikia uchungu. Hey, mom, surely. My friend, hakuna mahali itaenda kurabiwa ya kwamba she's not your mother. She will remain your mom. Hata kama ni baba, she will remain your father. Amen.
Amen.
Akikufa, hautaenda kujibandika kwa mtu useme ati sasa huyu ndio mama yangu. Ikifika ile masiku ya kucelebrate mothers, unajikuta umeenda kwa kaburi, sababu ni yeye, hakuna mwingine.
Ni yeye hata kama alikufa hapo kwa kiburi utaenda umcelebrate because she remains your mother. Amen.
Amen.
Farida, hata wapangwe hapa, wapangwe wengi. Bishop aseme huyu pia ni mchungaji na huyu ni mchungaji na huyu ni mchungaji. We mwenye amenizaa anajua.
I know. Very well.
You cannot confuse me. Annette, wakati uliingia hapa si unajua mwenye alikuzaa? Why are you being confused? Why? Amen.
Amen.
Why? It is high time tujue wazazi ni nani. Ndio Mungu atubariki. Let me tell you, this church is not a church of kutafuta kitu sana. Hii ni Mungu unakuja unanyenyekea kwa miguu ya viongozi na mama na baba, anakuwekelea mikono one touch, hiyo simu inakuja.
Very true.
Umepokea kazi, hiyo nyumba inakuja, hiyo mahali inapelekwa. That is our God. He does things so easily. Rahisi. Kama bado una struggle, hebu chunguza we katikati yako na wazazi wako inakaa aje. Chunguza tu. Hata kama unakuja, unajua kuna ile ya kucheka tu, tunachekanga Bishop, tunacheka tuko sawa, ukikuja soja, lakini roho yangu sikutaki. Unanisifu sana soja. Ukiona unafikiria sasa huyo ndio true son. My friend, that is not a true son.
Soja isechopo ka.
Soja. Eh?
Kare an ja.
Hapana, hapana, unakuwa ni sasa mwenye vita yule mwingine, soja huyo mwingine. Unampiga vita kichini. Naichimba polepole, naichimba. Before mzazi ajue umemtoa nje. Mwambia we, hii boma tumefunga hapa sasa tukutaki. Itakuwa uchungu. Itakuwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 A true son avoids gossip and attacks. A true son. Eh? Mwana halisi wa nyumba halali akisikia tu mahali imetajwa mbio mano kata geri golo ne dhako maduong' mobiro bet e dhoodi min Akoth ni odwa chako kelo ni ABCD mar kanisa hiyo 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 umekubaliwa kutoa nduru, umekubaliwa toa nduru, mutoe kwako, shika na mkono. Praise God. Kuna wakati vita ilitufikia hapa magumu, tukaongea na Jambi, tukasema Jambi, sikia mahali imefika sasa, hatutacheza na mtu. Ukileta shida ninakushika Farida, hiyo mkono ndio nitakushika na nikurushe pale kwa gate, nikwambie please go and joke outside, not here. Yes, go and joke outside. Tunataka kanisa kama hiyo ambaye it doesn't entertain nonsense, watu ambao wamesimama halisi, eh? Si watu wa kucheka cheka. We just laugh anyhow because laughing imefika, tunacheka tu. Praise God.
Amen.
Aflin na Mary, mutoe mchezo Dandora, otherwise bado Jambi ataenda na muletewe mwingine, watafute walete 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 tena, huyo aende. By the time mwingine akuje, mumepotea wote. But you can decide ni mtu ngapi?
Moja.
Moja moja, na huyo ndio mna defend na mnasema sisi tunajua ni Pastor Jambi, hatujui mwingine, hatujui mwingine. Hata ajitokeze akuje na suti amevaa aje aendeshe ahubiri injili mpaka sijui mbingu ishuke ama sijui nini nashukanga, because I don't believe kama ni mbingu. Praise God. Mungu amewaleta hapa na sababu, msimame imara kwa hiyo kanisa. Praise God.
Amen.
Avoid at all cost. Mumepewa, mko na authority bwana. Mi na believe mama ako na authority ya kwake, si ndio? Na kama baba ashanipatia nguvu hapa, why do I entertain nonsense? Ati mtu anakuja na sword kwa mlango yenu, na wewe ni kijana wa boma. Mtu anakuja na sword anasema min ng'ane wuogi toka kuja hapa tumalizane. Na wewe ni kijana alafu unajificha huko ndani, wacha wapigane hao kwa wao. Imewahi fanyika?
Haiwezekani.
Hata wewe mwenyewe utabidi utafute hiyo panga.
Because my mother or my dad, haitawezekana. Unapiga kama niko, haiwezekani. Praise God. Hata Peter aling'ang'ana. Aling'ang'ana. Alikata masikio ikaenda. Kama itabidi tufikie hapo, tutafikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Because we don't want jokes. Mahali imefika, we need a church. We need a church. Hatutaki base ile yenye tulifundishwa Sunday. Hatutaki base. Tunataka mahali pa baraka. Amen. Mahali pa base, base wanafikanga wanaanza budeni aje na wanavuruta sigara. Hiyo ndio base. Miraa imejaa huku, hii hapa imejaa. Wanapanga mabaya. Hiyo ndio base. Base ni mahali pa kupanga nini?
Mabaya.
Hapa si mahali pa kupanga mabaya. This is not a base, my friend. Hapa tunakuja kufanya kazi ya Mungu kwa amani na utulivu, na tuchukue baraka tukiwa tunavunjika nazo. Tunatamani tufike kwa nyumba saa ngapi tuziweke chini, because we are loaded. Amen.
Amen.
Itakuwa uchungu sana ikiwa baba mzazi hana furaha because he's a father to a rebel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa ili tutembee katika hekima na ukweli. Walk in wisdom and walk in truth. Eh? Tembea katika hekima na ukweli. Kuwa na hekima sana. Kuwa na hekima sana. Kuwa na hekima sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba alisema ya kwamba tuingie katika maombi. Please make sure. Hakikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha. Jana nilisema tukiwa na mchungaji ya kwamba kanisa ni kama, especially our church, ni kama pickup ambayo inaendeshwa rough road. Praise God. Na pickup ukipanda huku nyuma hainanga mahali pa kushika, na ni rough road, mahali kuna potholes. Hapo inabidi mshikane pamoja, eh? Mkiwa hapo ndani pamoja, na mwenye anaachilia mwenzake itapitia pothole ikurushe chini. Yes. And it is going in a very high speed. Kwa sababu muda umeisha. Yesu ako karibu kukuja. Yesu ako karibu kukuja. Anataka kukuja kama hujakula mema ya nchi.
Yawa.
Anataka kukuja kama bado unang'ang'ana na dhambi. Wewe umekataa kuacha dhambi, bado unang'ang'ana tu nayo. Mama yangu ananielewa, mi nakuanga wa hasira, ananijua. Mamangu ananijua, mi nilizaliwa hivyo. Hakuna mtu alizaliwa hapa hivyo. Kila mtu ako na nguvu ya kujitengeneza na awe yule mtu ambaye anataka. Walk in wisdom and walk in truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwasupport kwa maombi, hakuna kitu ingine. Lazima tutawasupport kwa maombi. Vile Kendi alikuwa anasema, that is the only thing we have as at now. Lazima tutawasupport kwa maombi. Tunataka wanawake ambao wanaweza shikana wawili watatu na waseme sasa leo tunataka kuombea bishop. Tunachukua 1 hour tunaombea bishop. Tunachukua 1 hour tunaombea pastor. Praise God.
Amen.
Hatutaki watu ambao wako self-centered. Yeye akikuja church anaonanga shida yake na vita yake na watoto wake na mume wake. Hiyo tu ndio anaonanga na amefika hapo. Praise God.
Amen.
Paulo anaambia Wafilipi, wa Thesalonike, baada ya kuongea na hao, anawaambia brothers and sisters, please pray for us. Kwa sababu alijua ile vita ambayo anapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alilia akasema tuombee, tuombee sana. Amen.
Amen.
Musa alikuwa na ndugu zake Miriam na Aaron. Praise God.
Amen.
Kuna siku, ingawaje walikuwa mandada na mandugu, Musa alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu akaweka Miriam pamoja na Aaron wakuwe chini yake. Inamaanisha huyo ndiye alikuwa baba yao wa kiroho.
Wa kiroho.
Kuna siku Musa akafanya makosa ambayo Mungu alikuwa amefanya nini? Amekataa. Akaoa kutoka nje. Praise God.
Amen.
Miriam na Aaron wakaanza kuongea, hakufaa kufanya hivyo, hakufaa kufanya hivyo, hakufaa kufanya hivyo. Praise God.
Amen.
Kile kinanishangaza kwa hizi vitu, ukisoma vizuri, Miriam na Aaron wote walifanya nini? Waliongea wote.
Waliongea, yes.
Aaron was not punished.
Aaron was not punished. Miriam.
Miriam alibeba yote. But why? Ni wote wawili ambao ni watoto wa nyumba na wote walipiga story, wakaongea, wakasema, wakaongea. Amen.
Amen.
Lakini Aaron anaenda scot free. Miriam ndiye anaichukua, anapigwa na inaitwa aje, leprosy, siku 7, ukoma siku 7, akaambiwa mtoe hapa, mupeleke mbali. Na ni Mungu anasema mumtoe hapa, pelekwe mbali. Na mjue Musa ndiye alikuwa third born. Miriam alikuwa mkubwa, alafu Aaron ndio Musa.
Musa ndiye alikuwa mdogo.
Musa ndiye alikuwa mdogo wao, but Mungu hakuangalia hiyo, alijua nani ako na hiyo nguvu, nani amepea sword. So hata kama ni mdogo wako awe mkubwa, you are not allowed. Makosa yake wacha Mungu afanye nini?
Thank you.
Ashughulikie, sio wewe. Na kile kilikuwa kinafanya Miriam anachukua hiyo kiboko ni mtu amekaa karibu na Musa, mtu ambaye ameona akasifu Mungu kile Mungu ametenda. Praise God.
Amen.
Mtu amekaa na wazazi ameona vizuri hatua kwa hatua menye Mungu amepiga na Musa, anajua. Alafu inafika hapa Mungu aliona ni kama wewe Miriam hujui, bado unijui wewe. You still don't understand who a spiritual parent is. Na yeye ndio firstborn ambaye alikuwa anafaa kufanya nini? Kufunika, kuwaeka pamoja, kumwombea. Lakini badala ya kuomba akaanza kufanya nini?
Kuongea.
Ilibidi Aaron aende scot free. Let me tell you, huyo mwenye unakaa na yeye mkipiga story anaweza enda scot free bila kitu kumfanyikia, lakini wewe you will pay for it. Be very careful, you will pay. Utalipa, utalipia, utalipa. Pengine Mungu anaangalia huyo mtu hajafikia kiwango ambayo mimi Mungu nimekuweka, alafu wewe bado unaenda unakaa na yeye mnaongea, badala mshikane mumuombee, utachukua kiboko ya Mungu. Ilibidi Musa mwenyewe ndiye aende kwa Mungu amwambie, please, msamehe tu, msamehe tu, mwachie tu, ndio ukoma ikaenda. Otherwise angeishi hivyo maisha yake yote nje ya hema, that is out of Jerusalem, nje ya kanisa. Alikuwa anakaa nje. Praise God.
Amen.
Tukuwe na hekima sana mwenye unaongea naye, hata kama pengine just an example ni wewe na Ambo, sababu nyinyi ni marika. Praise God. Naongea, mnaongea, mnaongea, one of you might go scot free. Why? Mungu anaangalia kiwango yenu na anasema, wewe nakuonanga hapa kila mshirika, unafundishwa kila wakati, maombi unaonekana. Praise God.
Amen.
Secretary, kitabu yako iko sawa, unang'ang'ana hata kama ni kidogo, at least imefanywa nini? Mungu anafaa akiwa juu mbinguni anakuangalia na anasema, in fact you, unaona wewe ndio ungetengeneza hii hali, lakini ulikataa kutengeneza, inabidi hiyo ukoma ikushike. Be very careful. Amen.
Amen.
Let us be very careful. Joshua akiwa na Musa, praise God.
Amen.
Joshua alikuwa very careful. Very careful. Alichunga anasema nini, ananena nini. Ali make sure. Praise God. Ali make sure. Na kuna mahali ambayo inanibariki hapo, lazima tutaisoma. Hebu soma Exodus 33:7. Kuna kitu alifanya ambayo ilinibariki Na sisi kama watumishi wa Mungu tukiwa hapa tunaweza ifanya. Amen. Exodus 33:7 inasemaje?
Kutoka 33:7 Biblia inasema, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya kambi na mbali hiyo kambi akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno la Bwana akatoa, akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya kambi. Verse 8.
Endelea, endelea.
8 inasema, hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikiwa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakashujudu, kila mtu malangoni pa hema yake.
Hebu 11.
11 nasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu anayesema na rafikiye. Kisha akageuka akarejea hata kambini, mbali na mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Hakutoka. Hapo ndio nilikuwa nataka yule kijana hakutoka Nilitaka usome kuanzia hapo kwa sababu gani?
Hakutoka mle hemani.
Ilikuwa ni desturi ya Musa kila wakati kuenda ako ndani ya hema, anatoka anaongelesha wana wa Israeli, anarudi. Praise God. Anatoka anawaongelesha, anarudi kule ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na andiko inasema ya kwamba wakati wowote alikuwa ameshawaongelesha, kulikuwa kunatokea mawingu. The presence of God will fill and would hover around. Praise God. Na andiko inasema wakati alikuwa anarudi katika hema yake, watu walikuwa wanasujudu kwa sababu walikuwa na uoga ya ile uwepo na ile utukufu ya utumishi wa Mungu. Praise God. Na kuna mtumishi hapa ambaye anaitwa nani?
Joshua.
Joshua aliogopa, akasema mahali Musa amefikia, sitatoka hemani, inanibidi nitulie pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu ambao saa hii mahali imefika, wamepanga kufanya nini? Kutoka, wanaenda. Amen.
Amen.
Na tunataka tukue kama Yoshua ambaye alisema ya kwamba I will stay behind, I will not leave, kwa sababu alijua kile Musa amebeba, alijua ule utukufu ambaye amebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha hakuwa mjinga wakati alikuwa kando ya Elijah, hakukuwa mjinga. Watu walikuwa wanamwambia we, huyu mtu atachukuliwa, utabaki hapo peke yako, utarudi tu. Pengine alipewa masiku akasema one month utakuwa umerudi, utaangalia tu na uone hakuna, utakuwa umerudi. Praise God.
Amen.
Lakini alisema I will not leave until this man ataenda kwa macho yangu nikiona. Praise God.
Amen.
Katika mawazo yake na katika akili yake hakujua ataachiwa kitu.
Hakujua.
Hata haikuwa kwa akili yake. You see, wakati niko na baba yangu na niko na mama yangu, I don't expect anything from them. I want to stay there humbly. I want to stay there respectfully. Praise God.
Amen.
Because sijui kesho yangu inakaa aje. Amen.
Amen.
Sijui Mungu amenipangia nini. Pengine mantle yake anaweza niachia. That is kama Mungu anataka. Na hata kama hataniachia, ninajua hata kama utaenda, there is something you will leave for me.
Yes.
Amen. There is something. Wacha tu, yani lazima tukubaliane ya kwamba tutulie chini ya wazazi wetu, tutulie hapo. Hapo ndio kuna kila kitu tunataka. Praise God.
Amen.
Hapo ndio kila kitu tunataka. Yule mama ulifundisha Shunammite woman, ulifundisha Sunday, alijua ya kwamba huyu mtu hata kama anapita, this is a servant of God. Amen.
Amen.
Alikuwa anafanya hivyo, hakutarajia chochote, si ni ukweli?
He served that man. Andiko inasema alimwekea meza, akamwekea kiti, akamwekea kitanda ambayo imetandikwa vizuri, akaweka taa. Na alihakikisha chakula iko pale ndani. Praise God. Amen. Katika maisha huyu mama yote, in fact alijua ako sawa.
Yes.
Alijua ako sawa. Ako complete, niko sawa. Niko na kila kitu. Praise God.
Amen.
The woman hakukuwa na expectation. Lakini alikuwa anatumikia Mungu akijua ya kwamba this is just a servant of God. Yule alifundishwa vizuri. Amen.
Amen.
Wazazi wa ule mama, ukweli napiga tik, alifundisha huyo msichana. Amen.
Amen.
Na akajua huyu ni mtumishi wa Mungu, nitatenda, nitamwekea. As long as he wants, atakaa hapa. Praise God.
Amen.
Wakati Mungu anakuja kukubariki, na hiyo ndio hali inafaa tukue hapa. Unaona venye tuko? Let us not have big expectations about our God. Kile kinatufanya tunapitana na Mungu, naomba na expectation. Mi naomba hivi, najua within this period atakuwa amenifanyia hii. What if asipofanya? Utamwacha? Praise God.
Amen.
Let us serve the servants of God wenye tumepewa respectfully, humbly, loyally, eh? With loyalty. Hata kama nitateseka nikiwa kwa mguu yao, it is fine. As long as I know I'm at the feet of Jesus.
God, thank you.
Praise God.
Amen.
Hata kama kazi haitakuja, I don't care. As long as I am at the feet of Jesus and I am doing the right thing and I am serving, nikijua ya kwamba ninafanya kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As long as nimeona bishop amefurahi, napiga tick, well done. I pat myself at the back. For today, it is well done. Baba amefurahi. It is well done. Mama yangu amefurahi. Praise God.
Amen.
I don't need much. Wakati Mungu atakuja kwako, you never know. Kuna wakati nilisema, let us wait for a phone call yenye haujui itatoka wapi. Praise God.
Amen.
We ngojea simu yenye hujui itatoka wapi. Ikuje isikuje, I don't care. All I want is nataka nikae chini ya miguu ya Yesu.
Thank you.
Ananiambia nini? Ananifundisha nini? Je, nafanya vile ananiambia? Praise God.
Amen.
Hiyo tu. Hiyo tu. Paulo anasema ya kwamba kuna mtumishi mmoja anaitwa Timotheo. That man served Paul with everything. Mahali popote Paulo alikuwa anaenda, lazima angetaja Timotheo. Praise God.
Amen.
Kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye aliamua ni Yesu. Anibariki, asinibariki, mimi nataka nimtumikie. Nataka nimtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa na hiyo moyo, tukiwa na hiyo roho, that is the heart of a true son. I don't expect anything. Amen.
Amen.
Nimeona watoto ambao wamekaa chini ya wazazi na wanateseka. Wanateseka. Baba is a